Taarifa hiyo. Madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Magu mkoani Mwanza wameiomba serikali kusambaza dawa za kuulia wadudu wanaoshambulia mazao ya chakula ili kunusuru mazao ya wakulima. Wakizungumza wakati wa kikao chao, baadhi ya madiwani hao wameonya kuwa endapo hatua za haraka za kudhibiti wadudu hao hazitachukuliwa, kuna hatari ya wakulima wa wilaya hiyo kukosa mavuno msimu huu. Reginald Ndesika na taarifa zaidi.
Ya wakulima wa wilaya ya Magu mkoani Mwanza wameingiwa na hofu ya kukosa mavuno msimu huu kufuatia mazao yao ya chakula na biashara kushambuliwa na wadudu. Hofu ya wakulima hao ambao pia wanakabiliana na hali ya upungufu wa mvua msimu huu imeanikizwa na madiwani wa Magu.
Na zile mbegu zilizoletwa zile, hayo zinashambuliwa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa zile Serena zinashambuliwa. Kama watasema kwamba hizo hazishambuliwi, ni shamba lipi watupeleke? Mimi ninalo shamba ambalo limeshambuliwa.
Hata viazi vinashambuliwa vibaya sana. Kuna watu wanashambulia majani ya viazi pamoja na kuingia kwenye viazi ndani ya nani.
Kwa upande wake, serikali imesisitiza kuwa suluhisho la tatizo hilo ni wakulima kuzingatia kanuni za kilimo.
Waheshimiwa madiwani, niombe masuala haya kama nilivyosema, wadudu wanajitokeza wengi. Tukiona kitu ofisini kwangu karibuni. Tumeelewana? Ila wadudu na nini?
Haya magonjwa yote tunayoyaona mengi sana yanafuatia ile hali ya ukame. Tuna magonjwa mengi hata kwenye pamba, utitiri, mvua kama nyingi, ule utitiri huo unaoshwa hautokei. Kwa hiyo bado zile kanuni zinabaki pale pale kwamba tupande mapema.
Ushauri huo ukawaibua madiwani zaidi.
Siamini kwa sababu hawa wadudu wameanza kushambulia mwezi wa 11. Wao watafiti wamejuaje kwamba tukilima mapema mwezi wa sijui wa 10 na sijui mwezi wa 9 au wa 10 hawatashambulia hawa wadudu?
Tunapoongelea swala la kwamba kulipa mkulima mapema, hata Uganda wamelima mapema, lakini bado mazao haya yanashambuliwa. Ushauri ninachotaka kuiomba idara ile iende kwa wananchi, iwaambie dawa ambayo wananchi wanapaswa wanunue waweze kupulizia mazao yao.
Kando ya tatizo hilo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Magu Lutengano Mwalwiba na mbunge wa Magu Desideri Kiswaga wamewataka madiwani kutimiza wajibu wao.
Kuna baadhi ya madiwani wanatuangusha. Kuna fedha tumezipeleka mpaka leo hazifanyi kazi. Na mimi niseme kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, kwa kazi tunataka kwenda nayo kuwasaidia wananchi, tutaziondoa. Tutapeleka kwa watu wanaohitaji kufanyia kazi.
Mimi niwaombe sana waheshimiwa madiwani, muda wa kufanya ndio huu, mwaka kesho ni mwisho, usitarajie tena. Alafu wananchi huwa wanafuata tu wewe unavyoenda. Niwaombe sana jambo hili.
Maelekezo yanayolenga kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri hiyo yakatolewa na afisa wa serikali za mitaa mkoani Mwanza, Christina Bigambo.
Agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu ilikuwa ni 80%, anayekusanya chini ya hapo afutwe. Tuko tayari kufutwa? Kwa hiyo ukusanyaji wa mapato sio watendaji peke yake. Waheshimiwa madiwani, shirikianeni kwa hili ili tuweze kufikia hilo lengo lililowekwa.
Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.